Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nyingine tena, tumekutana na ndugu yetu Mr. Pimbi. As you know, amekuwa ni mzee wa fact, amekuwa akitoa madini mengi sana ambayo yamekuwa na tija kubwa sana kwenye jamii. Kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo nimeamua nije nikutane na Mr. Pimbi na tuweze kupata zile fakti zake kuhusiana na wasanii mbalimbali akiwemo msanii Diamond Platnumz ambaye amekuwa akisumbua sana kwa sasa. Lakini pia kuhusiana na Harmonize na Kajala, pia wao wamekuwa na mambo mengi sana ambao wamekuwa wakiyafanya huko mtandaoni. Tuko na Mr. Pimbi, mzee wa fakti, lakini kwa sasa amepata jina jingine, anaitwa Kibonge Mwepesi.
Mbengo bana. Namshukuru Mungu, mimi niko poa, naendelea vizuri na kila kitu kiko kwenye mstari. Familia iko bomba kabisa na mambo mengine yanaendelea.
Maisha yanasemeje kiujumla Mr. Pimbi?
Maisha sio mabaya, sio mabaya kwa sababu tunapambana, tunajihangaisha huku na huku. Kwa hiyo kwa kweli lazima ushukuru Mungu hata kwa kile kidogo unachokipata. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwa kweli, kwa upande wangu niko safi kabisa. Sijui wewe pamoja na familia.
Alhamdulillah, niko vizuri.
Jambo la kheri kabisa.
Hivi Mr. Pimbi ni mwigizaji au ni comedian?
Mimi ni mwigizaji. Yaani nature yangu kabisa mimi ni mwigizaji. Tunaingia kwenye comedy tunafanya kwa sababu kuna watu walitamani tufanye comedy. Lakini nature kabisa ni mwigizaji. Hata ukiangalia ninachokifanya Huba sio comedy, ni serious. Ni mwigizaji. Mr. Pimbi ni mwigizaji, lakini pia ni mtu ambaye anaweza akafanya comedy. Ya, ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu vyote unavyoviona wewe, comedy, uigizaji, serious na comedy ni vitu ambavyo mimi naweza nikafanya. Stand up comedy nafanya pia. Ya, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Sio kila mtu anapewa kibali hicho. Kuna mtu mwingine akishakuwa comedian huwezi kumleta kwenye serious. Mwingine akishakuwa amefanya serious huwezi kumleta kwenye comedy. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kuona amenipa kipawa cha kufanya kila kitu ambacho kiko mbele yangu. Mr. Pimbi anaimba pia.
Ah, kumbe ni msanii.
Mr. Pimbi anaimba. Lakini pia Mr. Pimbi ni mzee wa fakti. Kwa hiyo ni jambo la heri sana kuona Mungu anakupa kipawa cha vipaji vingi sana kwako wewe mwenyewe mmoja.
Ni lipi ambalo Watanzania wamelipokea kwa mikono miwili? Uigizaji, music, comedian au fact?
Kwa mikono miwili nadhani uigizaji na facts vinaenda pamoja, lakini to be honest, niwe mkweli, facts zimenibeba sana kwa sasa hivi. Kuanzia mwaka 2022 23 ni fact ambazo mzani wake ni mzito. Huo lazima ndo ukweli huo.
Basi naomba siku ya leo fakti zako tuzipeleke kwa msanii Diamond Platnumz. 2023 kwako wewe unamuona amekuwa ni msanii wa namna gani?
Umekuwa ni mwaka ambao kwake yeye ni mwaka sio mzuri. Umekuwa ni mwaka mbaya sana kwa Diamond Platnumz. Tangu ameanza mwaka 2023 hana show ya nje. Ukitoa show ile ambayo alifanya Canada, nayo ilikuwa sio show nzuri. Unaona alikosa watu, watu walikuwa wachache sana. Ni ajabu sana kukuta msanii kaliba Diamond Platnumz mpaka hapa sasa hivi tunavyozungumza, huu ni mwezi wa 8, ana show moja tu ya Canada na show nyingine ya Marekani iliahirishwa, kwa hiyo hakufanya, hatuwezi kukaunti show ambayo mtu hakufanya. Kwa hiyo ana show moja tu ya Canada, nayo hiyo show ya Canada bado hakufanya vizuri. Ni show ambayo unaona watu walikuwa wako wachache. Sasa hivi tunamwona Diamond Platnumz amekuwa kufanya show ambazo zilikuwa sio za kwake. Uganda, Rwanda, you understand? Zilikuwa sio show zake.
Kapewa mpunga huko.
Hapana, zilikuwa sio show zake. Diamond Platnumz kumsikia anaenda Uganda kuperform show ilikuwa ni nadra sana. Tulikuwa tukikaa hivi tunasikia Sierra Leone, Cameroon.
Pengine labda walikuwa wa afford kiwango chake cha pesa kwa kipindi hicho.
Hapana. Mimi bado naamini wakati hapati show za Uganda na Kenya, Ni kwa sababu ya thamani kubwa aliyokuwa nayo, lakini pia wingi wa show ambazo alizokuwa nazo za nje ni vitu ambavyo vilikuwa vinapelekea yeye kuto kushiriki katika hizi show ndogo ndogo. Lakini nowadays tunamuona ana perform. Hatuzisemi ndogo na sio ndogo, lakini tunazisema ndogo kwa sababu ya level ambayo yeye alikuwa ameshafikia. Ni show kubwa kwenda Uganda, kwenda Rwanda kufanya show ni show kubwa, sio ndogo. Watu wanapaswa kunielewa vizuri. Lakini ilikuwa sio level ambayo Diamond Platnumz alikuwa alikuwepo hapo. Diamond Platnumz alikuwa ameshatoka kwenye hiyo level kabisa. Na ulikuwa unaweza ukakaa mwaka mzima ukamwona Diamond Platnumz hana show yoyote Afrika Mashariki mwaka mzima. Kabisa. Yaani mwaka mzima Diamond Platnumz alikuwa anakaa hana show yoyote Afrika Mashariki. Anatoka tu Sierra Leone, Cameroon, Ghana, Cote d'Ivoire, anatoka anaenda Uingereza, anaenda Marekani, anaenda huko, ndio tulikuwa tumemzoea. So nowadays hizo show zimekata. Kama zimekata huwezi ukaziacha hizi za Afrika Mashariki. Kwa sio kwamba wamefikia kile kiwango. Hapana, ni show zile ambazo yeye alikuwa anazitegemea zimekata. Sisi ni wasanii tunajua. Kuna kipindi mimi nakumbuka nilikuwa comedian, nilifanya vizuri sana. Sana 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 miaka ya 2012, 13, 14, 15. Mwaka 2016 nika drop. Nilivyo drop nilikuwa napitia hela ambayo mimi nilikuwa hata mtu akishaongea tu namkatia simu hapo hapo.
Lakini ulivyo drop.
Lakini nilivyo drop, nilivyoanza kukosa zile deals, ilikuwa mtu akiongea tu naanza sasa kutafuta maneno ya kumbembeleza hata ile hela isiondoke. Kwa hiyo ni hali ambazo sisi wasanii tunakutana nazo. Kuna wakati soko lako ambalo unalitegemea halikuoni, linakupita. Kama linakupita, tafsiri ni kwamba ili soko ambalo wewe ulikuwa ukipokea simu unafanya hivi, lazima utalipokea kwa adabu. Kwa hiyo ndio kinachotokea kwa Diamond Platnumz sasa hivi.
Kwa maana hiyo unamaanisha Diamond Platnumz ameshuka kimziki
Ameshuka. Ni ngumu kuona kwa jicho la kawaida. Yaani kama mtu hawezi kuona mbele, ama kama kuna mtu amejawa ndani na ushabiki sana, ni ngumu sana, hawezi kuliona hilo jambo. Lakini kwa mtu ambaye anasimama hivi bila upendeleo, kwamba mimi nalichunguza hili bila kuwa timu Konde, bila kuwa timu Rayvanny, bila kuwa timu Mondi, nasimama katikati nijaribu kuchunguza na nifanye research vizuri, huyu Diamond Platnumz ameshuka, amepanda. Ameshuka mwaka mzima una show nje. Ni kushuka.
kwa Burundi juzi.
Nazungumzia nje ya Afrika Mashariki. Ameshuka. Si unanielewa? Tulikuwa tukikaa hivi tunaona schedule, wote ni mashahidi, wewe upo kwenye habari muda mrefu. Tulikuwa tukikaa hivi tunaona schedule ya Diamond Platnumz inashuka hivi mwezi mzima. Yuko busy na show. Anashusha schedule ile ya show yake. Na zote hakuna show Afrika Mashariki. Mwezi mzima mpaka miezi miwili yuko busy. Kwa hiyo sasa hivi hicho kitu hatukioni. Kama ukioni, tafsiri kwamba umeshuka.
Diamond ndio
Ameshuka, ndio.
Simba.
Ameshuka. Kama ulikuwa unapata show mwezi mzima uko busy, show za nje, tena anakwenda kuperform kwenye viwanja vikubwa vya mpira. Viwanja vya mpira Kameruni, Sierra Leone, Gaboni, huko alikuwa anaenda kuperform kwenye viwanja vya mpira. Sio klabu, sio sijui nini, kwenye viwanja vya mpira. Nowadays hatuoni hicho kitu.
Sawa. Tuachane na mambo ya show, performance za ndani au nje ya nchi. Nataka unipe fakti zingine ukiachana na mambo ya show, ni kitu gani kingine kinaashiria kwamba Diamond Platnumz ameshuka kimziki?
Very good. Kuna kitu ambacho ama kuna mahala ambapo Diamond Platnumz alikuwa ameshaondoka. Ukiangalia nyimbo zake za hivi karibuni ni wimbo wa Shuu. Ukiuangalia wimbo wa Shuu haujafanya vizuri. Wimbo ambao umefanya vizuri ni wimbo wa Enjoy ambao sio wimbo wake. Ngumu sana kumuona Diamond Platnumz ana invest promotion kubwa kwenye wimbo ambao sio wa kwake, alafu wimbo wake anaacha promotion. Ngumu.
Amesema show ni kwa ajili ya kimataifa.
Sawa, Shuu ni kwa ajili ya kimataifa. Tunataka kuona sasa hata hiyo kimataifa promotion yake unaifanyaje? Tunataka kuona hata hiyo kimataifa namna ambavyo Shuu inavyotengeneza rekodi, ushare kwenye mitandao yako ya kijamii.
Yeye huyu huyu ndo aliyetangaza kukaa on trending mpaka mwezi Januari, ambapo atampisha msanii wake mpya. Yeye huyu huyu hajakaa on trending zaidi ya wiki. Saizi wanapishana wengine tu. Alikaa huyo huyo Enjoy Jux, baadaye akakaa Harmonize, akakaa Zuchu, akaja Ali Kiba naye akakaa. Si unaelewa? Ilikuwa ngumu sana Diamond akikutamkia kwamba hakuna msanii atakayekaa on trending, alafu wewe ujisogeze mbele ukae on trending. Pia Diamond alikuwa ameshatoka kugombania trending na wasanii ambao kwake ni wadogo. Huo ndio uhalisia. Harmonize ni mdogo kwake, Rayvanny ni mdogo kwake, wakina Jux wote ni wasanii wadogo kutokana na achievement alizonazo Diamond Platnumz amezipata kwenye mziki wake, lakini kutokana na mziki wake mahala ambapo ulifika mbali kuliko wenzie, huo ndio uhalisia. Ilikuwa ni ngumu kumwona Diamond Platnumz anatafuta trending za YouTube, ngumu. Lakini sasa hivi anagombania trending. Huwezi kumsikia Burna Boy anagombania trending huko huko Nigeria. Huwezi kumsikia Wizkid, Davido, Rema wanagombania trending YouTube.
Kwa hiyo huko ni kushuka.
Ni kushuka, kwa sababu wale wakubwa wao wana focus na hizi Boomplay, Spotify na kupiga show kubwa Ulaya pamoja na Marekani. Ndio wasanii wenzake wakubwa. Nimekutajia wakina Burna Boy, Wizkid, Davido na kina Rema, ndio mahala ambapo Diamond Platnumz alikuwa anatulishana nao misuli. Ameshatoka kule, wenzake wamemwacha, yeye kabaki huku. Kwa ni kushuka huko tayari. Hiyo ni dalili pia ambayo inatuonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ameshuka. Lakini jambo lingine ambalo linathibitisha kushuka kwa Diamond Platnumz, juzi alikuwa anazindua Wasafi Festival. Very good. Lakini uliona hawezi kukaa kuzungumzia Wasafi Festival bila kumuinclude Harmonize.
Alimtaja pale.
Vizuri sana.
Alisemeje?
Alisema nataka nimzalishe Harmonize mwingine Mtwara.
Sasa ni kweli anataka afanye hivyo?
Kwani kwa nini usimzalishe Zuchu mwingine huko Zanzibar? Kwa nini usimzalishe Lavalava mwingine huko ambaye ndo msanii wako? Kwa nini usianze kwanza na kilichopo mbele? Siku zote mbamba ngoma huwa anavuta kwanza kwake. Yaani wewe nyumba yako inaungua, unakimbilia kuzima moto na fire, nyumba ya jirani, nyumba yako unaipita. Haiwezekani.
Pengine amesema anataka kumzalisha Harmonize mwingine Mtwara kwa sababu Wasafi Festival itaenda kwa mara ya kwanza itafanyikia Mtwara.
Sasa hapo ndo umekuja sasa kwenye point nzuri niliyokuwa naitaka. Diamond aligundua kwenda Mtwara bila kumzungumza Harmonize hawezi kupata support, hawezi kupata tension. Ili apate tension na kuzungumziwa lazima amzungumze nani? Harmonize. Lakini katika mazungumzo yake bado hakuishia hapo. Akasema anatamani afanye show na Harmonize Mtwara.
Kwa maana hiyo
Bado unaona anajitafuta kwa Harmonize. Wewe ni mkubwa, kwa nini unamzungumzia Harmonize? Yaani kwa nini umweke Harmonize? Piga kaa kimya. Zungumzia wasanii wako, maliza, nenda Mtwara, piga show, rudi. Onyesha ukubwa wako. Fanya vitu bila kumzungumzia Harmonize. Kitendo cha yeye, usifikiri Diamond Platnumz ajui kama Harmonize ana nguvu, anajua. Na yeye anajua kabisa kwamba hapa nikiingia na show yangu ya kwanza naanza kupiga Mtwara, nikiingia bila kumgusa huyu Makonde, kule naweza nikachezea za uso. Nafanyaje? Hapa lazima ni mtwist kidogo Harmonize, na yeye akijibu akireply tayari nazidi kuzua tension. Kitendo cha kwenda. Wapo ambao mimi nataka nikwambie kutokana na kauli ya Diamond Platnumz, wapo wanaoamini Mtwara Harmonize atakuwepo. Kutokana na ile kauli tu ya Diamond Platnumz, wapo watakaoamini huenda Harmonize Mtwara atakuwepo. Sasa kama ni hivyo, huoni pia ametumia upepo wa Harmonize?
dalili ya kushuka hii.
Hey, dalili ya kushuka. Zamani ulikuwa huwezi kumsikia Diamond Platnumz anatafuta tension kwa Harmonize. Kwanza alikuwa anakaa kimya.
Muongeaji alikuwa ni Harmonize, anashuka airport, ameniambia nipeni mkono tushindane. Harmonize huyo huyo ndo alikuwa anaimba nyimbo za diss track, anamwimba baba yake, anaimba hivi, anamwimba mama. Huyo huyo Harmonize. Diamond alikuwa anakaa kimya. Kwa nini alikuwa anakaa kimya? Kwa sababu by that time Harmonize ndo alikuwa anatafuta attention kwa Diamond Platnumz. Si unanielewa? Kuna level ambayo Harmonize sasa hivi kafika. Diamond Platnumz, mimi nakwambia, chukua maneno yangu wewe pamoja na mashabiki. Sasa hivi Diamond ndo atakaye kuwa anatafuta attention kwa Harmonize.
Simba huyo. Chibu Dangote.
Na ameshaanza tayari.
Dangote baba lao.
Baba, so baba lao saizi, toto lao. Dangote toto lao, toto lao. Harmonize baba lao, baba lao. Rayvanny mkubwa wao, mkubwa wao. Ni hatari. Chui.
Sasa Mr. Pimbi, unajua mimi unanichanganya sana unavyoniambia pengine labda Diamond Platnumz anatafuta attention kupitia Harmonize. Binafsi nachanganyikiwa. Lakini anyway, hili tuliache, tutashuhudia tarehe 2 huko kwenye Wasafi Festival Mtwara. Bwana, mimi nina jambo jingine